Msimu umemalizika kwa Simba Queens kufanikiwa kuchukua ubingwa, lakini ubingwa mwenye rekodi kubwa ndani yake. Pengine kwenye ligi ya wanawake inaweza kuwa kwa mara ya kwanza ubingwa pasina kufungwa. Kwa namna ambavyo umeuona msimu, tukichukua ngao ya jamii, lakini pia tukachukua ubingwa wa ligi kwa rekodi hiyo, nini ambacho ungependa kuzungumza?
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunawapongeza Simba Queens kuanzia kwenye benchi lao la ufundi. Wamekuwa bora sana msimu huu na tunampongeza Mwalimu Juma Mgunda na msaidizi wake Musa Hassan Mgosi. Kwanza kwa kuanza kwa Juma Mgunda mwenyewe, haikuwa kazi rahisi kumshawishi kuja kuiongoza timu hii ya wanawake ya Simba Queens. Ye mwenyewe binafsi mwanzoni hakuwa tayari kwa sababu hakuwa na uzoefu na soka la wanawake. Kwa hiyo nafsi yake ilikuwa na sita sita kwa sababu miaka yake yote amekuwa akifundisha soka la wanaume. Huu ndio mwaka wake wa kwanza. Baada ya kumshawishi akakubali kuchukua jukumu la kuja kuinoa Simba Queens, na tangu ameingia katika jukumu hilo amekuwa na wakati mzuri, ameweza kufanya kazi nzuri, ameleta mabadiliko makubwa ndani ya Simba Queens na hatimaye Simba Queens imekwenda kuchukua ubingwa hii leo. Hii inaonyesha ni kwa namna gani bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ilifanya maamuzi sahihi na iliona kitu ambacho Mwalimu Juma Mgunda mwenyewe hakufahamu kama anacho, kwamba ana uwezo wa kuifundisha timu ya wanawake na hatimaye kupata ubingwa. Kwa hiyo maamuzi sahihi ambayo yalifanyika miezi 9 iliyopita ya kumpa Mwalimu Juma Mgunda Simba Queens ndiyo ambayo yamekuja kuonesha matunda yake hii leo. Simba Queens anamaliza msimu akichukua ubingwa, ni jambo la furaha. Na kiujumla msimu huu kwa Simba Queens umekuwa ni mwaka mzuri kwa Simba Queens, na ukiangalia msimu mzima hakuna siku ambayo Simba Queens imecheza mechi na roho mkononi. Yaani tangu kuanza kwa ligi ya wanawake msimu huu, kuanzia kwenye msimu wa ngao ya jamii, imekuwa ni raha na burudani kwa Simba Queens kila siku. Yaani kila mechi ya Simba Queens ilikuwa ni mechi ya burudani mwanzo mwisho. Na hii ilionyesha mwanzo ya kwamba dhamira ya kuchukua ubingwa msimu huu ni kubwa kweli kweli. Consistency waliokuwa nayo benchi la ufundi pamoja na wachezaji, maelewano waliokuwa nayo ndiyo ambayo yamepelekea kutupa ubingwa hilo. Michezo 18 unashinda michezo 17, ni performance ya kiwango cha hali ya juu sana, ni ubora usiomithilika. Na leo Queens wanakwenda kutuvisha taulo, wanachukua ubingwa wa ligi ya wanawake na wanasimba wamefurahi.
Performance ya wachezaji wa Simba Queens, tukianza na Aisha Mnunka ambaye mfungaji bora, Corazon, performance ya Caroline Rufa na wachezaji wengine, msimu huu unaizungumziaje pia?
Kwa mchezaji mmoja mmoja Simba Queens wamekuwa na kiwango kikubwa sana msimu huu. Ukianzia golini, huu ni msimu wa kwanza Caro anaaminiwa na anacheza mechi zote kasoro mechi ya leo, na anacheza vizuri kweli kweli. Kwa hiyo unaweza kuona walimu tuna makipa wazoefu wakina Zubeda, wakina Janet, wakina Gelwa Kadaka msimu uliopita wote, lakini msimu huu walimu wakasema wacha twende na Caroline Rufa. Just imagine msimu wenye pressure kubwa, msimu wenye kuregain title, walimu wakaamua kuanza na Caro, na Caro ameonyesha ubora wa hali ya juu sana. Ukija kwa Fet Dancer, huyo ndo huna cha kumzungumzia zaidi. Ni mchezaji ambaye amezaliwa kucheza vizuri maisha yake yote, na she performing better day and day, na amekuwa na kiwango cha hali ya juu akishuka. Yani Dancer unaweza ukamfananisha na Mohamed Hussein Tshabalala napokuja kwenye swala la kucheza kwa muda mrefu kwa ubora ule ule, ana hatari vibaya mno. Lakini wachezaji na wengine wote ukiwaangalia wamekuwa na kiwango cha hali ya juu sana. Kapteni wetu Vai amekuwa na kiwango kizuri, Daniela alikadhalika amekuwa na kiwango kizuri, maelewano ya hali ya juu mno sana pale katikati, combination ya kueleweka kweli kweli, vijana wametulia. Ukiangalia idadi ya magoli ambayo tumefungwa inaakisi ubora uliokuwa nao eneo letu la ulinzi. Mtazame wanapishana Doto na Diana Mnali, wanafanya kazi nzuri kweli kweli. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba msimu huu timu yetu nzima imekuwa na kiwango cha hali ya juu sana. Katikati ya dimba ndio silaha yetu ya ushindi. Wakina Corazon, wakina Bobo, wakina Patricia Wamefanya kazi kubwa sana pale katikati, na wapinzani wetu wengi tulikuwa tunawaua hapo katikati. Yaani hakuna namna unaweza ukafanya vizuri hapo katikati, mbele ya Corazon, mbele ya Danai, mbele ya utafanywa vibaya tu mbele ya hao wakatili watatu. Kwa hiyo tulikuwa tumekamilika kila idara. Kule mbele ndo ilikuwa hatari kubwa vibaya vibaya. Asipokufunga Gentux, atakufunga Daya, atakufunga Mnunka, atakufunga Asha Jafari, atakufunga wa Elizabeth. Kwa hiyo yani ilikuwa hakuna namna ukamalizika salama. Hii ligi hata ingechezwa miaka 7 hakuna timu ya kutufunga Simba Queens.
Hey, hii performance tutegemee kuiona kwenye michuano ambayo inafuata hapo mbele.
Yes, tumemalizana na ligi ya nyumbani, yani tumemaliza kuwapelekea moto watoto wa nyumbani, tumewafanya vibaya vibaya. Msimu huu kuna timu imeogopa kuleta timu hapa. Wewe uogopi? Wewe uogopi? JKT Queens waliogopa kuleta timu hapa wakabaki nyumbani kwao Mbweni. Tukaambia njoeni tuwafunge huku. Wakala. Kwa hiyo Simba ya safari hii ilikuwa inatisha sana. Na ukitaka hilo waulize wale wote ambao wameshiriki ligi ya wanawake. Wamepitia mateso makubwa mno kutoka kwa Simba Queens. Hii Simba Queens ingeweza kuwa watu. Yaani ilikuwa ina hatari vibaya vibaya. Sasa hilo limekwisha. Sasa tunaelekea zetu kwenye CECAFA. CECAFA ni tiketi ya kuelekea ligi ya mabingwa. Of course wametumisi ligi ya mabingwa. Msimu uliopita tumekosekana, mwaka huu tunarejea tena kwenye ligi ya mabingwa. Lakini tiketi yetu ipo kwenye michuano ya CECAFA. Michuano ya CECAFA safari hii inakwenda kufanyika Ethiopia. Unapajua Ethiopia wewe?
Bole International.
Ah, kuna wanawake wazuri vibaya mno. Na nitaenda Ethiopia.
Utaenda.
Wewe uendi?
Wewe ndo bosi umesema.
Bosi ndo napanga.
Sawa bosi, sikubisha.
Mimi nakwenda Ethiopia na Simba Queens.
Ethiopia. Nani atakuhoji sasa? Nani atakuhoji?
Hata mgosi.
Nani atafundisha sasa?
Hatutajua ili mradi mimi niende Ethiopia.
Huko huko.
Ni hatari Ethiopia.
Ndio.
Ethiopia na Eritrea. Hatari baba.
Karibu sawa, karibu sawa.
Mimi ndo naenda huko.
Sawa.
Wiki hizi za kuchukua ubingwa wa CECAFA.
Mbili.
Kwa hiyo tunakwenda huko, lakini kabla kwenda huko lazima tufanye maboresho ya kikosi chetu, kwa sababu CECAFA ni hatua moja, lakini hatua kubwa iko mbele kwa maana ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo tutafanya maboresho kidogo. Timu tunao nzuri sana, very fantastic team. Timu tunao nzuri sana. Tuta adjust kidogo kulingana na mapendekezo ya walimu wetu, na baada ya hapo mnyama anaelekea kwenye hatua ya CECAFA, na imani yetu ni kwenda kufanya vizuri kwenye hatua hiyo na hatimaye mnyama aende ligi ya mabingwa Afrika.
Tumalizie semaji. Tangu msimu umeanza kwenye ngao tulianzia hapa, tulikuwa na mashabiki kwenye ligi, tulikuwa na mashabiki hii leo pia tumemaliza na mashabiki.
Tuwashukuru kusema kweli, mashabiki wa Simba wamekuwa na tremendous performance. Kama tungekuwa tunatoa tuzo ya watu walio perform better msimu huu, basi ni mashabiki wa Simba. Kwenye Simba Queens tuko nao pamoja, kwenye youth teams tuko nao pamoja, na kwenye Simba senior team tuko nao pamoja. Wameendelea kusimama na Simba yao na kuwa imara na Simba yao. Mimi niwapongeze kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na management ya klabu ya Simba kwa kazi kubwa ambayo mashabiki wetu wameifanya ya kuisupport Simba yao. Na hiki ndicho ambacho tungependa kuwaambia kwamba tunakihitaji zaidi kutoka kwao. Wasichoke Simba yao, waendelee kusimama bega kwa bega na Simba yao. Msimu huu tumemaliza ligi, Simba Queens wametupa bingwa. Mipango yetu msimu ujao, Simba senior team wachukue ubingwa, Simba Queens achukue ubingwa, Simba Youth wachukue ubingwa. Insha Allah inawezekana. Kwa mipango inayofanyika hapa ni ya kufa mtu.